Habari zenu waungwana. Siku ya leo ni sawa na tarehe 27, siku ya Ijumaa. Tutaongelea upande wa nyota zetu na kujua matukio ambayo yanatokea ndani ya siku ya leo kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza kwa umakini kabisa, kuanzia nyota ambayo tutaelezea nyota ya mpunda hadi nyota ambayo ya samaki ambayo tunaelezea kwa kawaida kwa kila siku. Leo ni tarehe 27 siku ya Ijumaa. Tukianzia na nyota ya punda kwa siku ya leo, tunasema nyota ya punda kwa siku ya leo atakuwa na mizunguko, na vile vile katika upande wa mizunguko yake ataweza kupata faida kwa baadhi ya sehemu ambazo atazielekea, na zaidi akielekea sehemu za watukufu kwake kwa siku ya leo itakuwa ni bora zaidi, kwani inaonyesha atakapokwenda kule anaweza naye akapata utukufu akaheshimika katika watu ambao wale atakuwa nao. Kwa hiyo tunashauri kwa nyota hii ya punda kwa siku ya leo ifanye mambo vizuri na ielekee sehemu ambayo tukufu ili tu ifanikiwe katika baadhi ya majambo yao. Na zaidi watu hao tunasema katika upande wao wa mahusiano kwa siku ya leo yanaweza kawa na mushkil tu kiasi, ila huenda yakaja yakawa vyema. Tuje tuangalie huyu nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo tunasema mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye si yuko vyema sana, lakini siku yake ya leo ni siku yake ya bahati. Kwa hiyo kama una jambo lako lolote lile unaweza ukalifanya au ukalianzisha ili tu upate mwafaka. Licha ya mwezi huu kuwa sio mwema sana kwa kuanzisha majambo, hasa majambo yaliokuwa ya heri. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mapacha kwa siku ya leo, nyota ya mapacha siku ya leo tunasema ni nyota ambayo ilikuwa imebarikiwa zaidi. Kwa hiyo tunasema mwenye nyota hii anaweza akapata mushkil naye zaidi katika upande wake wa kipato. Anaweza akahisi nitapata kiasi fulani, lakini kile kitu kikawa hakijaingia mikononi mwake. Tuje tuangalie upande wa nyota ya kaa. Nyota ya kaa kwa siku ya leo, mtu huyu atakupo ni mtu ambaye mwenye mipango thabiti na mipango imara, na vile vile kuwa na kauli zilizokuwa njema. Na mtu huyu tunamshauri zaidi awashirikishe watoto wake kwa baadhi ya vitu ambavyo anavyotaka kuvifanya, na kama Mungu akuja kujalia mtoto, unaweza kumshirikisha mwenza wako wa karibu ili tu upate yale matukio ambayo yanahitajika. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya Simba. Nyota ya Simba kwa siku ya leo anaweza akapata changamoto kidogo, na zaidi kama una mtoto basi huenda akaugua au akapata tu kihali cha homa ambacho kinaweza kikapoa muda sio mrefu. Na vile vile ukaja ukapata changamoto zaidi ya kuwa unahitaji labda kufanya kitu fulani, lakini kile kitu kikaja kikatimia, lakini baada ya muda kupita. Tuje tumwangalie nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke kwa siku ya leo tunasema nyota hii itakupo ni nyota ambayo itakamilisha ile mipango ambayo ilitarajia, lakini hatokuwa na kitu ambacho ataingiza mkononi mwake kama vile alivyotarajia matarajio yake. Mtu huyu tutamshauri zaidi afuatilie mtu ambaye yuko karibu naye, huenda akawa sio mwema zaidi kwake. Kwa hiyo anatakiwa makini zaidi ili tu apate mwafaka uliokuwa mwema. Tuje tuangalie upande wa nyota ya mizani. Nyota ya mizani kwa siku ya leo ni watu ambao walipewa ahadi fulani, lakini ahadi ile haijatimia na mtu ambaye, na kama mwanamke basi itakuwa kapewa ahadi na mwanamme, na kama mwanamme basi itakuwa kapewa ahadi na mwanamke. Na nyota hii inakuwa na mashaka zaidi katika upande huu ambao wa mahusiano. Kwa hiyo leo katika upande wa mahusiano yake anaweza akanawiri na akawa vyema kabisa. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya nge. Nyota ya nge siku ya leo watakopo ni watu ambao sio wenye kujibizana na watu wengine. Kwa hiyo ni watu ambao watakuwa taridhia, na kwa baadhi ya majambo ambayo yatatokea pia taridhia na hawatopinga kwa kitu ambacho kinaweza kujitokeza mbeleni kwao. Na watu hawa Ni watu ambao wataifikiria zaidi siku yao jana ambayo iliyopita, kwani ilipita vyema na vile vile walifurahia kwa baadhi ya majambo yao. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mshale. Nyota ya mshale kwa siku ya leo itakuwapo ni watu ambao wako vyema, lakini hawa watakuwa ni watu ambao sio wenye furaha sana, kwa vile tu kawaida yao ni watu ambao wanaweza kutaka kitu labda, lakini siku ya leo hatopata kiasi kikubwa zaidi, hasa katika upande wa mapesa au tunasema mashilingi. Watu hawa watakuwa ni watu ambao watakuwa na mawazo na vile vile unaweza kupata mgogoro kama uko kazini kwako, unaweza kupata mgogoro na watu ambao watakuwa karibu yako, wengi watakufurahia na zaidi kutokana na hali yako ambayo uliokuwa nayo. Tuje tuangalie upande wa nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi kwa siku ya leo ni watu ambao watakuwa ni wacheshi sana, na vile vile wataweza kushare idea na watu ambao wako karibu nao, aidha marafiki zao na kadhalika. Kwa watashare zile idea zao vile na watu hawa ili tu mambo yao yakae vyema, na watu hawa kwa siku ya leo wataweza kukubalika na jamii ambayo iliwazunguka. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya ndoo. Nyota ndoo siku ya leo watakuwa ni watu ambao wako vizuri na zaidi watapenda kujipendezesha zaidi katika upande wa mwili wao. Kwa hiyo kama una nguo mpya au una kitu kizuri leo ungependa uvae ili tu uangalie bahati yako kwa mbele, kuna kitu gani ambacho kitatokea. Siwezi kusema kwa siku ya leo, ila wewe mwenyewe tu utafahamu kuna kitu ambacho kitatokea ambacho ni chema zaidi na zaidi pale utakapovaa nguo mpya. Na vile vile mtu huyu wa nyota ya ndoo kwa siku ya leo huenda akaja akapata fununu ya jambo fulani kwa mtu fulani ili tu atimize malengo yake. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya samaki kwa siku ya leo, tumalizie na nyota hii ya mwisho. Nyota ya samaki kwa siku ya leo, nyota hii itakupo ni nyota ambayo itakuwa itakuja kulalamikia kitu fulani ambayo unaona da, bora nisingefanya, lakini tayari kishatokea. Kwa hiyo sasa anashauriwa mtu huyu awe karibu zaidi na watu wake wa karibu, au kama una wazazi unaweza kuwa nao wazazi wako karibu au ndugu, ili tu kubadilishana mawazo. Na vile vile watakuwa ni watu ambao wataletewa kitu, yani kama kesi fulani hivi au jambo fulani ambalo litatakiwa aidha wasaidie au wachangie na kadhalika. Kwa hiyo ndugu, msiache kusubscribe my channel yetu hii ili tu tupate kila kitakalotoka lipate kutokea, na tuwe tayari kusikiliza kipindi cha mwaka mpya, nini utabiri wetu wote ambao wa mwaka mpya ambao utatokea. Maasalam by Saadil El Habshy, mtabiri wenu. Kwa hiyo hapo zaidi, ukiwa na maswali zaidi unaweza kunitafuta kupitia 0785 514 804. Bye bye.